Haleluya, haleluya. Binafsi ninayo furaha sio ya kawaida moyoni. Ni Jumapili ya pili ya mwaka mpya, mwezi mpya na mwaka mpya. Sema amina kubwa. Mungu wetu ametupa neema kuwepo, ndugu zangu tulioko hapa, ametutetea na kutupa neema na kibali cha kuwepo. Ukifikiria wewe ni nani kwa Mungu, wewe ni mzuri kiasi gani, umempa nini Mungu, umemuhonga nini Mungu kuwepo? Kwani waliokufa wametenda dhambi gani? Kwa nini? Kwani wewe ndio mtakatifu kuliko wote? Lakini kwa neema ya Mungu tu. Unajua kuna maswali mengine unaweza kujiuliza, kwa nini upo? Kwa nini unaishi? Mungu anakupenda kiasi gani? Na wewe unamtumikia Mungu kiasi gani? Haleluya. Lakini kumbe Mungu ana kusudi na wewe, sema amina. Mungu ana kusudi na wewe. Unajua wakati tunamsifu Mungu, watu walizamishwa kweli, watu wakafurahi. Nilikuwa naangalia watu wanafurahi kweli, nikasema Mungu, kama ungetusaidia hivi tulivyo tukaondoka wote kwenda mbinguni, ingekuwa ni raha sio ya kawaida. Lakini ashindwe shetani anayewafanya wengine kuwa ni waongo, wasengenyaji, wengine walevi, wengine ni kahaba humo. Yesu atusaidie. Ashindwe huyu shetani anayesababisha roho za namna hiyo ndani ya watu wake. Nilikuwa naona watu wanaimba kwa furaha. Sasa ikiwa namna hii mbinguni ni zaidi. Watu wanamsifu Mungu, wanaonyesha shauku, wamezamishwa rohoni, wanaonyesha kama ni watu wote tunakwenda wakati huo. Hebu tamani siku moja tuimbe pamoja na Bwana. Haleluya. Biblia inaniambia kitu kinachoendelea mpaka sasa mbinguni ni sifa na kumwabudu Bwana. Wenye uhai wanne wanainuka na kuinama na kuinuka na kuinama, wanasema mtakatifu na stahili. Haleluya. Kumbe kama ungejua ukajiweka vizuri sawa na Bwana, ingekuwa raha sana. Na Mungu atujalie neema siku zote tuonane mbinguni kama hivi tulivyokusanyika. Naomba nikuletee neno la Mungu linalosema kuongeza hatua katika safari ya kwenda mbinguni. Kuongeza hatua katika safari ya kwenda mbinguni ni neno ambalo tunahitaji tujifunze katika mchana wa leo. Tunahitaji kuongeza hatua katika safari ya kwenda mbinguni. Yamkini mwaka ulioisha umechoka, umechoshwa, wakati mwingine ulikuwa ni mtu wa kuchechemea, umevunjwa moyo, umekatishwa tamaa. Sasa mwaka huu mpya, hebu tamani kuongeza hatua. Sema amina kubwa. Tamani kuongeza hatua katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunajifunza kuongeza hatua katika safari ya kwenda mbinguni. Unajua ni kwa nini? Hakuna mtu asiyependa kuongezeka. Unajua ukipata mtoto halafu bahati mbaya yule mtoto akadumaa, labda ana miaka 7, 8, 9, 10, halafu bado ni kubebwa mgongoni. Wazazi wakati mwingine wanafika hatua, na wapo wa jinsi hiyo, wengi wakimwona mtoto wanasema ana miaka 15. Sasa ukimwangalia ilivyokuwa, yani hata mtoto wa mwaka moja ukiwaweka pamoja, yule wa mwaka moja ni mkubwa. Sasa wakati mwingine anaota na ndevu hata kutambaa bado. Wazazi nafika hatua wanasema sasa, wanaona kama ni jaribu. Sasa wanabaki wanamwambia Mungu tusaidie tu. Sasa ambacho naomba nikufundishe katika mchana leo, mwaka mpya na mwezi mpya, naomba nikufundishe kitu kingine cha tofauti leo. Tena toka nifundishe hata sihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuonyeshe kwamba katika maisha ya wanadamu hapa duniani, maisha ya kawaida, binadamu awaye yote anahitaji kuongezeka. Ukizaa mtoto anaanza hatua ya kutambaa, anakaa, sijui anafanya dedede, mwisho wa siku anaanza mguu wa kwanza, wa pili, wewe anatembea, anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo maisha ya Mkristo yalivyo katika safari ya kwenda mbinguni, anahitaji kuongezeka, kuongezeka na kuongeza hatua. Fanya biashara hawezi kufanya biashara ambayo biashara ile itakaa tu idumae. Ameanza na mtaji wa 50,000, mwisho wa siku nabakia 45, mwisho 40, mwisho nakuja 30. Anasema haya, hii biashara ni biashara kichaa, haiendelei.
Yesu atuhurumie sana. Kwa atafanya kila mbinu na kila jitihada ili biashara ile iongezeke, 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 mwisho wa siku afikie malengo. Na ndivyo inavyotakiwa kwa Mkristo anayehitaji kwenda mbinguni, anahitaji kuongezeka hata vyeo. Watu wafanya kazi serikalini wengi wanatamani kuongezeka vyeo, alikuwa labda ni kwa chini aongezeke, akae katikati, aende juu, aende na juu, aende na juu. Labda marais tu ndio, si kama kuna cheo cha kuzidi rais, lakini marais nao pia bado wanahitaji vyeo vya nchi za nje za Umoja wa Mataifa na vitu vingine. Bado wanatamani awe mwenyekiti sijui wa Umoja wa Mataifa, awe mwenyekiti wa nchi za Afrika Mashariki na Kati, nchi gani zinazoendelea huko na kwenda mbele. Bado wanatamani kuendelea. Sasa wewe uliyeokoka unaongezekaje au unapigaje hatua kuongezeka hatua katika safari ya kwenda mbinguni? Badala yake watu wengine bado wanaendelea kuonekana kama ni kuduma. Ikiwa mfanyabiashara anaweza katamani tu kuendelea kusonga mbele na kupanua biashara, wewe unajipangaje? Unajipangaje kwa habari ya kwenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Naomba katika mwaka huu ambao sasa tumeuanza, hebu achana mambo yaliyopita. Achana mwaka uliopita, mwambie Mungu mwaka huu natamani nikuishie wewe, natamani nianze hatua mpya. Ulikuwa sio mtu wa maombi, hebu sasa uanze maombi. Ulikuwa ni mtu ambaye umelegea katika wokovu, panga ratiba nzuri ya maombi. Kuna watu wengine mwaka unaweza ukaisha hata hana maombi ya peke yake binafsi, hana maombi atakayoyavizia ni maombi ya kupangwa na kanisa, haya ndiyo atakayoyavizia. Wakati mwingine hata usitokee. Sasa wewe unaongezekaje mpendwa? Unaongezaje hatua? Hivi unajua kuna watu wengine mimi nawashangaa, hivi unawezaje kusimama katika jaribu na ukashinda? Huna maombi mpendwa. Hivi wewe unajisikiaje kwa mfano? Haleluya. Haleluya. Mimi huwa sipate jibu. Au wengine mna neema mpate hata majaribu, lakini kama upate jaribu na shida, hakuna Ukristo usiwe na jaribu. Kama huna jaribu, hebu chunguza Ukristo wako, una kiulizo. Ni Ukristo gani wa namna hiyo wa tambarare? Mimi nasoma Biblia sijawahi kugundua namna hiyo. Muulize Mungu, naomba kuongezeka. 2018 iliyoisha, natamani kuona watu wakikuona katika muonekano wa tofauti tofauti na mwaka ulioisha. Sema amina kubwa. Haleluya. Hebu soma Filipi sura ya 3 mstari wa 7 na wa 14. Filipi sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka mstari wa 14, soma pale. Filipi, ukiwahi kufika unaweza ukasoma, ukichelewa naomba nisome.
Wafilipi 3.
17 hadi 14. Filipi 3:7 hadi 14.
Lakini mambo yale, ndio.
Endelee.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Sawa.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, niliyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Amen.
Nakaza mwendo niifikirie mede ya dhahabu Mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Paulo alikuwa ni adui wa Injili. Paulo huyu alikuwa ni adui wa Injili, lakini alipookoka alifanya kazi kubwa kuliko wengine. Ndio maana anaandika maneno haya. Paulo hakuwa mtume, bali tu alirehemiwa na Mungu tu. Yeye alihesabu yaliyokuwa ni faida kwake kuwa ni hasara, na hasa alipokumbuka jinsi alivyomtumikia Shetani. Yesu wetu asifiwe. Paulo anasema nalihesabu yaliyokuwa ni faida kwangu kama ni hasara. Natamani mwaka huu mpendwa unayesikiliza, mwaka huu ambao tumeuanza mpya, huwezi kujua kwa nini Mungu amekuvusha mwaka huu. Yamkini Mungu amekuvusha lengo utengeneze yale yaliyosalia, ili ukimaliza hayo ufe. Sasa ukifa hujatengeneza unakwenda wapi? Unajua kwa nini Mungu anazungumza maneno haya na Paulo? Paulo, Biblia inaeleza alikuwa ni mtesaji wa kanisa. Ilifika hatua alikuwa anawakamata kija kama hivi tulivyokusanyika, anawakamata Wakristo, anatufunga, anatuua, anatupoteza kabisa, tunaishia huko. Sasa Paulo wakati ana safari ya kwenda Dameski, kwenda kukamata Wakristo awaue, ilifika hatua Paulo akapewa vibali kwa ajili ya kuua Wakristo. Sehemu nyingine Biblia inasema watu wa njia ile, lakini kumbe wakati anaelekea Dameski, Biblia inaniambia akasikia sauti inamwambia, wakati huo wale wa Paulo anaitwa Sauli, anasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasimama akasema, kwani wewe nani unayeniita? Anasikia sauti inamwambia, ni mimi Yesu unayeniudhi. Yesu atuhurumie. Paulo wakati ule Biblia inaeleza alidondoka chini. Alipodondoka chini akawa ni kipofu siku tatu. Biblia inachokieleza hapa, Paulo pamoja na hayo, wakati ameokoka, yako mengi ya kueleza, lakini wakati ameokoka, Biblia inasema Mungu alimtumia, alivyomtumia sawasawa, na ndiyo maana afika hatua wakati ameona uzuri ulio katika Kristo Yesu. Wakati ameokoka, amefanya kazi ya Mungu, ameandika nyaraka nyingi za Paulo kwenye Biblia, ni nyingi kuliko waliookoka mapema kuliko, maana alikuwa na hasira, maana wakati ametoka kwa shetani alikumbuka ni mambo mengi ambayo amefanyia shetani. Kama ni ukahaba alifanya kwa shetani. Unajua kama unafanya ukahaba, kama unafanya ulevi, unakunywa pombe, wewe umekuwa ni msengenyaji, ni mwongo, unamsaidia shetani kufanya kampeni ili apate watu wengi wa kwenda kwake. Maanake kama ni kumtumikia shetani, huyu bwana akajua amefanya kazi nzuri ya Ibilisi. Sasa alipokuja kwa Yesu, akajua uzuri ulioko kwa Yesu, akasema na yahesabu mambo ya nyuma kwangu kuwa ni hasara, kwa sababu sikupata chochote. Na sasa kwa nini Paulo alizungumza hivyo? Alizungumza baada ya kuona uzuri ambao ameuona katika Yesu Kristo, akaona kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna kulindwa, kwa Yesu kuna uzima. Baada ya hapo amewekewa taji ya uzima. Chapia Yesu makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wengine wanashindwa kujua uzuri uliopo kwa Yesu, bado wanaona dunia kama ni rafiki, lakini hakuna urafiki wa dunia, lakini kwa Yesu ndio kuna uzima. Ukiwa rafiki wa Yesu una amani ya kutosha, sema amina. Haleluya. Sikiliza mpendwa, nikwambie mchana wa leo, watu wengine wamejitoa kwa Yesu, hawataki kuongeza hatua, wanayaona mambo ya kwanza yale walioyachukulia siku zote kama ni faida kwao, lakini Paulo anasema na yahesabu kama ni mavi. Hivi kitu kilicho mavi wewe unakionaje? Paulo akasema naona ni mavi. Yani unajua, haleluya. Mtu akakwambia sasa uende kujisaidia haja kubwa halafu rudie yale mavi ule, wewe unaonaje? Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Biblia inawafananisha Wakristo wengi kama mbwa.